Leo tukiendelea na mambo yetu ya fiqhi, baada ya kuzungumza kufika mpaka kwenye kusujudu. Hapa kwenye kusujudu kuna kikao ambacho kwamba atakana mwenye kusujudu awe ni mwenye kukaa baada ya kutoka kwenye sijida ya kwanza. Vikao viko vikao aina tatu. Kuna vikao aina tatu ambazo kwamba zote ni sunna. Vikao viwili vapatikana kwenye raka ya kwanza na raka ya pili na ya tatu, lakini kikao cha mwisho cha tatu kupatikana kwenye raka ya mwisho, na zote ni sunna na ni muhimu tufahamu. Kikao cha kwanza ni mtu kupiga magoti. Sijui itahitaji nioneshe, labda ndio itakuwa bora. Wacha basi nioneshe, itakuwa bora. Kikao cha kwanza ni kukaa namna hini, kukaa namna hini, yaani kuweka miguu miwili ukakalia miguu miwili. Vikao cha kwanza hiko kinafanyika kwenye raka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ama ni iftirash, kukaa namna hini, ambacho hili ndio bora zaidi, yaani kukalia mguu wa kushoto kisha wa kulia ukaukunja hivi, kukalia mguu wa kushoto. Hii ndio bora zaidi kuliko kile mmekalia mimi. Lakini hizi ni vikao ambazo kwamba zakaliwa kwenye raka ya kwanza, ya pili na ya tatu. Ama kama swala ya subuhi unakaa kwenye raka ya kwanza. Ama kikao cha mwisho ambacho kwamba cha tahiyatu ya mwisho ni kile kukaa namna hii, yani ukawa umepitisha huu, hii ni tawaruki, ukapitisha mguu wako ukatokeza huku. Hiki kikao kitako cha mwisho yatakikana ni sunna ukae namna hii, upitishe huu mguu wako hapa. Ama ukikaa zote ni sawa, lakini ukifuata ile taratibu ilivyopangwa ni sawa zaidi. Kuna kitu ni bora na kuna bora zaidi. Kwa hivyo hizi ni vikao aina tatu ambazo viwili unaweza kukaa kwenye rakaa tatu za kwanza, na hii unakaa kwenye nini ya mwisho, rakaa ya mwisho. Haya ni katika vikao ambazo kwamba itakana mtu awe mwenye kukaa. Baada ya kwamba ushakaa atahiyatu ya kwanza ni uinuke. Pale ukiinuka ni kupiga takbiri pamoja na kuinua mikono. Sio kila mahala mtu huinua mikono, kuna mahala maalumu ndio ambapo kwamba yatakana mtu ainue mikono. Kwa hivyo ukitoka kwenye atahiyatu ya kwanza ukiwa umepanda juu, yatakana pia uwe utainua mikono na una Allahu Akbar, Allahu unaambiwa kila kwenye kurukuu, kwenye kusujudu, yani yatakana uwe ni mwenye kuirefusha kidogo ile Allah mpaka ile akbar uwe ushafika pale mahali, na kwenye kuinuka pia Allahu akbar, ile akbar uwe umefika mahali pa juu. Hii ni katika vitu ambazo kwamba takana mtu awe ni mwenye kufanya. Kadhalika kwenye atahiyatu, ukikaa kwenye atahiyatu pia nayo yatakikana uhakikishe mikono yako miwili umeweka kwenye mapaja yako, mikono miwili umeweka kwenye mapaja yako. Mkono wa kulia uukunje, mkono wa kushoto uunyoshe, ila kwenye wakati wa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, pale ndio ufungue kidole ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini si kufanya namna hii, hakuna ile sunna kufanya namna hii. Ni pale wakati wa kushiria pale kwenye ashhadu ndio ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna, kisha baadaye ukunje. Hiyo ndio katika sunna, yaani mkono wa kulia utaukunja, mkono wa kushoto utaunyosha, ila kwenye shahada ndio utakuwa ni mwenye kushiria. Hii ni katika sunna. Kadhalika unapokuwa umeendelea kwenye atahiyatu, nasema atahiyatu, yani kuna ile ambayo kwamba ni ya ufupi unaweza kuisoma na ikawa inakuwa sawa. Atahiyatu salamun alayka ayuha nabii, atahiyatu lillahi, ukasema atahiyatu lillahi, salamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ni kwa ufupi wa salamu alaina ala ibadillahi swalin, hiyo ni kwa ufupi, lakini kwa urefu ni kama ile ile ya kawaida, atahiyatu almubarakatu assalawatu atayibat. Kwenye atahiyatu ya kwanza utasema tu baada ya kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, utasema tu mara moja kwamba Allahumma salli ala Muhammad basi. Kwenye atahiyatu ya pili ndio utasoma Mpaka ile kumswalia Mtume na ali zake, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita, ile ni katika atahiyatu ya pili. Pia si lazima useme ile kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, waweza kusema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, tosha, ukapiga salamu, itakuwa imeswihi. Ama kule kusema kwa urefu ni sunna, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim, ile ni sunna, lakini kwa uchache waweza kusema tu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, na swala yako itakuwa sawa. Na tumesema kile vikao tumezieleza sisi. Mfano kama imamu hajakaa, wewe maamuma waruhusiwa kukaa. Hata kama imamu hajakaa, wewe maamuma waweza kukaa. Na kwenye salamu, ashamaliza huyu imamu, sasa wapiga salamu, assalamu alaikum. Yani ile ambayo kwamba ni faradhi ni kusema tu assalamu alaikum. Akisema assalamu alaikum, swala ishatoka. Kugeuka huku wala kugeuka huku si lazima. Muhimu ni kupiga tu assalamu alaikum. Kule kugeuka ni sunna, kwenda huko assalamu alaikum warahmatullahi ni sunna, na assalamu alaikum ni sunna, lakini faradhi ni kusema tu assalamu alaikum. Hata kule wa rahmatullahi ni katika sunna. Na unapokuwa ni mwenye kugeuka, uhakikisha umegeuka mpaka macho yako ile nini ya kwanza ile, uhakikishe macho yako yameona shavu la kulia, na mara ya pili pia iwe namna hiyo hiyo. Kwa hivyo kugeuka huku kugeuka huko ni sunna, ama kupiga mara mbili pia ni sunna. Lakini kama imamu amepiga tu assalamu alaikum mara moja, wewe maamuma waruhusiwa kupiga mara mbili. Yeye kama kupiga mara mbili, lakini wewe waruhusiwa. Nataka tubainishe, waweza kumwona mtu pengine amesema tu assalamu alaikum, ameinuka, mkawa mwanza kubabaika, huyu amekosea. Hakukosea. Assalamu alaikum mpaka hapo ndio faradhi. Kule kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi, ile wa rahmatullahi ni sunna. Kule kugeuka huku kugeuka huko ni sunna. Anaweza kusema tu assalamu alaikum basi, na akawa amemaliza swala na kila kitu kimeisha. Hii nyingine ni katika sunna. Kadhalika, baada ya kwamba imamu ashapiga salamu, imamu ashapiga salamu, ni sunna kwake yeye. Ndio naona wakipiga salamu imamu anazunguka, yani upande wa kulia ulekee maamuman na upande wa kushoto ulekee kibla. Ni sunna, si lazima, lakini ni sunna. Ule ukimwona imamu amegeuka, inataka na mkono wa kulia awalekee maamuma na mkono wa kushoto ulekee kibla. Hii ni katika sunna, awe ni mwenye kuweta dua ndani yake pale. Haya ni katika mambo ambayo kwamba yatakikana mtu afahamu. Kadhalika ni makuruhu katika swala. Kuna mambo ambayo kwamba ni makuruhu, mtu kuinua macho yake kuangalia juu ama kuzungusha kichwa. Kuzungusha kichwa hakuvunji swala, muhimu kifua chako kimeelekea kibla kuzunguka, lakini sasa inaharibu swala, ni makruhu. Ama kuangalia vitu fulani pale ambapo kwamba zitamfanya akili yake viingie kwenye mambo, fikra yake mtoe kwenye swala. Ama kama mtu ako na mikojo ama choo, ameshikwa na mikojo ama choo, ni muhimu yeye aende haja kuliko ajiziwilie, ila kama anaogopea pengine akienda kule wakati utatoka, lakini yeye ni muhimu, afadhali aende kule haja amalize haja ndo arudi. Ama kuna chakula mara nyingine pengine swadaka nini karamu nini, umeona ile chakula kimekutia hamu na nini, afadhali basi ukale chakula kisha baadaye uswali. Ama kama utaogopea wakati, basi utakuwa ni mwenye kuswali. Haya ni mambo ambayo kwamba yatakana watu wawe ni wenye kuyafahamu. Kadhalika katika mambo ambayo kwamba nataka kuyazungumza ni kuhusu habari ya mambo ambayo kwamba yabadilisha swala. Kuna mambo ambayo kwamba huwa yabadilisha swala, yaharibu swala. Mambo yenyewe ni kuzungumza, inajulikana kuzungumza kwenye swala. Ndio tunasema wakati wote kuna kuzungumza maneno ya kawaida yabadilisha swala, lakini kwenye swala lao utamsabihi Mwenyezi Mungu ama utasoma Qur'an ama chochote kwenye swala haivunji swala, lakini ukizungumza maneno mengine yote yanaharibu swala. Ndio tunasema kwamba kusema la ilaha illa Allah, haya si mambo ambayo kwamba ni maneno tofauti kwa haya maneno ambayo tunaozungumza sisi. Kadhalika kuongeza kwenye swala, ukaongeza nguzo za vitendo inaharibu swala. Mfano kurukuu ni mara moja, wewe ukarukuu mara mbili, ama kusujudu ni mara mbili, ukasujudu mara tatu. Lakini kama ni nguzo za maneno haiharibu swala.
Mfano ukawa ni mwenye kusoma atahiyatu zaidi ya mara mbili, ama kusoma suratul Fatiha, ama mahali ambapo kwamba ni sipa tahiyatu ukaleta tahiyatu, vitu kama hivyo haitaharibu swala. Lakini kuengeza vitendo ndio itakuwa ni yenye kuharibu swala. Kadhalika pia haitakikani, ni makruhu kwenye kurukuu. Kuna watu wanarukuu, yani mtu ajilazimisha, utamuona hivi anajipinda kama atakuvunjika mgongo wake. Wewe rukuu kiasi, nimesema kiasi ya kushika mikono yako yawe yatashika magoti yako mawili, si wewe ujipinde urukuu. Kuzidisha sana pia ni kitu ambacho kwamba hakifai, ni katika makruhu. Kwa hivyo kuzungumza pia ni katika kubadilisha swala, ama kulia katika swala, walia kilio ambacho kwamba kwenye swala kuna kilio alilia, lakini si ile kupiga makelele kwenye swala, kilio chako ile pia itakuwa yanaharibu swala. Ama kupiga piga vitunu ovyo ovyo kwenye swala pia itakuwa inaharibu swala, ila kama itakuwa ni udhuru. Ama kucheka kwenye swala pia nao ni mambo ambayo kwamba yanayoharibu swala. Watu lazima wawe makini sana, waweza kufanya jambo ukaona ni sawa, kumbe unakosea. Ama kufanya vitendo vitatu vyenye kufuatana, waweza kutembea hapa mpaka kule nyuma, ama tuseme huku ndio kibla, waweza kutembea kuanzia kule mpaka hapa na wewe uko kwenye swala. Namna gani? Umefunga swala kule nyuma, wataka kuja hapa mbele, ukafunga swala, utaenda moja namna hii, usimame. Lakini ukienda haraka tatu ushaharibu. Ni uende gula kwanza la pili usimame kidogo, uende tena gula kwanza, lakini si gula kwanza la pili, ukiongeza la tatu swala yako itakuwa ni batil. Ama kwenye kujikuna mtu, yani utashangaa kuna watu waweza kufungua simu imelia, jamaa akatoa simu kwenye mfuko mpaka akazima simu akaiweka chini na yuendelea, hiyo swala ni batil. Jamaa toa simu, afadhali kama hakuna budi, wewe unajua mahali pa kutoa sauti yani uzimika, bonyeza mahali ile sauti ikatike, lakini uitoe uangalie mahali pa kufanya off, kisha uregeshe mfukoni ama uweke chini, ile swala yako itakuwa ni swala batil. Haifai kufanya haraka nyingi, haraka iwe ni haraka mbili. Haya ni katika mambo ambayo kwamba yanayoharibu swala. Watu ni wawe makini sana kwenye swala. Kuna mambo yake ambayo kwamba ukiyafanya utaweza kuharibu kila kitu, na miongoni mwayo katika mambo ya swala kuna sharti. Kuna neno inaitwa sharti za swala, kuna neno inaitwa nguzo za swala, kuna neno inaitwa abadhu swalati. Katika sunna kwenye swala kuna mambo mawili yamewekwa. Kuna kitu kinaitwa abadhu swalati na kuna kitu kinaitwa hayati swalati. Zote ni sunna, ni vigawanyo vya Imamu Shafi mwenyewe ametuwekea ili tupate kufahamu, lakini zote ni katika sunna. Maana ya baadhi ni kila jambo ambalo kwamba litakufanya wewe usipolifanya uende sijda tusawi. Mfano, umesahau atahiyatu ya kwanza. Atahiyatu ya kwanza si lazima pia mfahamu, mimi naweza kuswali raka nne bila kukaa tahiyatu ya kwanza na swala yangu iko sawa kabisa. Na lao wewe ni maamuma, imamu hajakaa tahiyatu ya kwanza, wewe ukakaa, swala yako ni batil. Ama wewe ni maamuma, uhakikishe kama waweza kuacha makusudi wewe ukasimama, ama kama umeacha kusahau kabla hujasimama ukikumbuka utakaa. Lakini kama ushakuja juu, mimi sijakaa tahiyatu ya kwanza, ukirudi swala yako ni batil. Uhakikishe hapa hapa chini ukikumbuka ni sawa, lakini kama ushakuja juu ukiwa utakuwa ni mwenye kurudi tena kukaa chini, swala yako itakuwa ni swala batil. Kwa hivyo abadhi swalati ni zile vitu ambazo kwamba zamfanya mtu aende sijda tusawi. Na hata sijda tusawi yenyewe naweza kuwa nimesahau atahiyatu ya kwanza na nisiende sijda tusawi na swala yangu itakuwa sawa, si lazima sijda tusawi. Na sijda tusawi hupatikana mahali gani? Baada ya kwamba nishasoma tahiyatu, yani kwenye raka ya mwisho nishasoma tahiyatu karibu na kupiga salamu, yani bado salamu tu ndio nitaenda sijda tusawi, kisha baadaye nitapiga salamu. Lakini sijda tusawi yenyewe pia si lazima. Kuna mambo mengine ukiyaacha ni lazima uyafanye, inabadilisha swala. Kama ukiacha kurukuu, ukiacha kusujudu, Ukiacha kutia nia, lakini mfano umeacha kusema subhana rabbiyal ala bihamdi subhana rabbil, si lazima zile, waweza kuswali bila kusema subhana rabbil ala wala subhana rabbil azima ama rabbana laka, bila kusema zile, na ikawa swala yako ni sawa. Na waweza kurukuu ukasujudu bila kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ile Allahu akbar ambayo inatakikana ni ile ya kwanza ya kufunga swala, ndio lazima. Hii imeweka ni mezani upate kujua wewe warukuu, lakini waweza usisome hiyo na swala yako ikawa sawa kabisa, haikuharibika. Haya, wengine waweza kushangaa ni vipi, lakini hii ndio dini, iko sahali kabisa. Ukiona mambo ni mazito kwenye dini ni kwamba wenyewe hatutaki kufahamu, lakini ukifahamu mambo ni mepesi kabisa. Mambo hakuna mambo mazito, mambo ni mepesi. Dini yetu ni dini ambayo kwamba ni nyepesi kabisa. Kwa hivyo katika sharti za swala ni kujitwahirisha, ni mambo manane: ni kujitwahirisha na hadathi, kutwahirisha na najisi, kustiri tupu, kuelekea kibla, kuepuka mambo ambayo kwamba tuliyoyataja ya kuharibu swala kama kuzungumza, kama kula, kutembea, kujua wakati. Haya ni katika baadhi ya mambo ambayo kwamba ni shuruti za swala. Kisha baadaye kuna nguzo zake. Nguzo zake nazo ni saba: ni kutia nia na kupiga takbira, kufungia swala, kusimama. Kusimama pia tumeeleza sisi, kama waweza kusimama, wale wanaoswali kwenye kiti wafahamu, kama waweza kusimama kwenye kusoma Suratul Fatiha na vitu vingine, ni lazima usimame. Maanake kuna aina mbili, kuna mtu hawezi kabisa hata kusimama, lakini kuna mtu maana kuswali kwenye kiti hawezi kusujudu. Kwa hivyo kwenye kufunga swala utafunga ukiwa umesimama, utarukuu, wakati wa kusujudu utakaa kwenye kiti chako. Kwa mtu ambaye kwamba shida yake ni kurukuu, ni kusujudu peke yake. Ama kama una shida kuanzia mwanzo, basi ni sawa sawa. Ama kwenye swala ya sunna, ukitaka utaswali kwa kukaa, ukitaka utaswali kwa kulala, haina shida, ni sunna. Ama kuswali kwa kusimama ni fadhila zaidi. Tumesema kuna kitu ambacho kwamba kinaitwa bora zaidi. Haya ni katika mambo ambayo kwamba nataka tufahamu. Kadhalika kupiga salamu ya kwanza, na katika baadhi swalati tumesema ni kama hiyo tahiyatu ya kwanza na kukaa kwake, kumswalia Mtume, kunutu, kusoma kunutu katika salati alfajiri, kusimama kwake na mengine yasokuwa haya. Haya ni mambo ambayo kwamba tumependa kueleza kwa uchache, lakini bila shaka tumefaidika. Kilichobakia kama mtu atakuwa ana salamu, ana swala, basi atauliza, tutazidi kufahamishana inshallah, na Mungu atujalie tuwe ni wenye kufahamu na kutukubalia swala zetu. Na mimi nasema kila mmoja kila akikaa aombe Mungu kwa hizi vita zinavyoendelea. Sisi tunasema Muislamu yoyote ni ule mwenye kuwa na uchungu kumwona Muislamu mwenzake yuwapigwa, uwe umjua uwe humjui, maadamu ni Muislamu lazima tuwe na uchungu. Kwa hivyo kila mmoja akiswali aombe Mungu Uislamu ushinde na upate nguvu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.